Kwa hiyo tumempoteza msanii mkubwa sana Tanzania, na sisi wasanii wote tunahuzunika kwa kumpoteza msanii wetu, komedi yetu. Lakini pamoja na yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii safari sio yeye peke yake, hii safari ya kila binadamu, na sio binadamu, hata wanyama, hata miti pia inapotea. Na hii yote maamuzi anaye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tunaweza tukasema kuwa kwamba mbele yake nyuma yetu, yeye ametangulia, sisi tuko nyuma yake.
Nikikumbuka wakati marehemu alifanya kazi na Aslay, baada ya Aslay kupata kundi la Yamoto Band ukaja ukafanya nao kazi wewe, na ulikuwa unamtania sana, ulikuwa unamwambia kwamba fanya kazi na Aslay walikulipa hela ndogo bwana, mimi huko mmenilipa hela nyingi sana, yani mkawa kidogo mnaleta utani wa namna hiyo. Kitu gani ulikuwa pia unakitengeneza kwa kipindi kile na unasema da, ilikuwa kitu kizuri sana?
Yalikuwa ni matani ya kawaida kutokana yeye alitangulia kipindi hicho, wakati yeye wanapatana maisha ya kumtoa dogo Aslay, yeye kuwa kidogo maisha yalikuwa sio vile. Lakini baadaye Aslay alipokuwa mkubwa anajitambua, ashaanza kuota ndevu, mimi nikachukua maisha mazuri pale kwa Mheshimiwa Said Fella. Unaona bwana, kwa hiyo tukawa yeye mwenyewe alianza kuniuliza, bwana mdogo, tuko Mwanza, nakumbuka tuko Geita, sehemu moja kunaitwa Kakubiro. Naona bwana, tulikuwa na mzee Senga vile vile. Naona alianza yeye mwenyewe, bwana, katika yale mambo ni na nini na nini, mimi nikacheza na Aslay na nini kipindi kile na nini. Sawa, walinilipa. Ne baadaye ukaja tena na baba huyo katoka kazini na mkapo mkononi na kombi. Walikulipa shilingi ngapi? Nikamwambia mimi nipa kiasi fulani. Wewe mwanangu amekulipa hela nyingi sana. Nikamwambia sawa, ndo maana yake. Unaona? Kwa hiyo matani hapa na pale. Lakini kaka tutamkumbuka sana. Mzee Pembe tutamkumbuka kwa mengi sana. Kwa ufanisi wake wa kazi, alikadhalika vile vile Mzee Pembe tutamkumbuka, ni mcheshi, hanaga ugomvi, hana skendo za ajabu ajabu. Na kama unavyojua sisi wasanii wa comedian hatunaga skendo. Unaona bwana, ehe. Sisi huwa tunajitegemea, tunafanya kazi yetu kwa kujitegemea, hatulingi, hatufanye chochote. Unaona, sio mpaka tutumie skendo ndio tuweze kuchomoka zaidi. Sisi tunajulikana kwa kazi yetu nzuri. Unaona? Kwa hiyo brother, yeye ametoweka duniani lakini hana skendo yoyote na ametuachia usia mwingi sana.
Sawa sawa. Wakati unafanya kazi, utani upi unaokumbuka mlikuwa wewe na yeye tu mpaka leo unabaki kichwani mwako na utaendelea kubaki na kutambua kwamba hapa Watanzania ama wapenda sanaa hapa walifurahia?
Utani mkubwa sana alikuwa ananitania kunitishia tishia na ile lungu lake. Nikamwambia bwana mzee, inaweza kuponyoka ile lungu alafu ikanidunda mimi kichwani itakuwa ni balaa. Akanasema wewe Kingwendu naye bwana mdogo unaogopa kufa? Nikamwambia mimi niogope kufa, ile lungu ile inawezekana likawa lina problem. Lungu kama mche kutwangia kinu. Kwa sababu mche kutwangia kinu mtu akikupiga kichwani tu ujue umefariki dunia, haina kukopesha. Unaponishia na lungu lako hilo hatuko kwenye mazoezi. Ni problem inaweza kutoka kweli. Ikanidunda kwenye kichwa alafu ikawa balaa. Kwa hiyo tulikuwa tunacheka tu na nini. Senga na anaambia wewe usiogope kufa bwana mdogo. Nini na nini no. Mautani hapa na pale tu nitakumbuka sana mautani hapa na pale. Yaani mzee wangu mimi nitamkumbuka sana.
Sawa
Nitamkumbuka sana kwa mengi.
Mkiwa nyuma ya kamera, mpo kwenye location moja, Ngwendulile pamoja na marehemu mzee, kwa maana yeye alikuwa ni mtu wa namna gani kabla mjaingia kwenye set?
Yeye alikuwa ni mtu kwanza ya kuangalia kwanza kazi tunayoifanya. Tufanye kazi kiufasaha, tufanye kazi vizuri ili siku nyingine tuitwe tena. Unaona? Kwa hiyo ukifanya kazi vibaya anakusema bwana hapa hapana. Unaona bwana? Hebu jaribu kwenda kwenye sauti yako ile ya kikomedy comedy. Sometimes unateleza na kwenda kwenye sauti ya kawaida kama unavyoniona hapo na unajua na waandishi na nini na nini. Niko na familia nyumbani, unaona bwana? Sasa kwenye kazi sometimes natumia sauti kama hii. Pembe anasema stop, sio kweli. Hebu nenda sauti yako ile ya kazi. Anataka kitu kizuri. Anapenda kitu kitoke. Unaona bwana, hata mwenye sanaa, mwenye movie yake akipeleka kule anasema yes, kweli Pembe Senga amefanya kazi nzuri. Umeona bwana? Kwa hiyo mara nyingi alikuwa iko hivyo, kutukosoa kosoa pale unapokosea. Alikuwa ni mtu mmoja mzuri sana.
sawa sawa.
Ni kitu gani ambacho wasanii wengine wanakuwa wajifunze kwa legendari huyu ambaye ametangulia mbele ya haki?
Wanatakiwa wajifunze kufuata matakwa yake, mfano utiifu, ucheshi, hekima, busara. Bwana, kuongea na watu vizuri, kile ni kitu muhimu sana. Unaona sisi wasanii wa komedieni sometimes tunadharaulika, Unaona bwana? Hatuna usafiri, hatuna nini. Kwa hiyo unakuta sisi wanatudharau. Unaona bwana, sometimes vile vile utakuta wasanii tukipita mitaani unakuta wanataniwa tofauti na wasanii wengine.
Sahihi.
Mfano mimi nikipita, Kingwendu, fanya heno heno. Mzee Pembe mbavu ana. Tunakuwa tuko pamoja na Mzee Pembe sometimes, tuko baba. Nishakuja kuja sana kwa mzee. Nishakaa sana kwa mzee kama hata wiki mbili nilikuwa nishakaa sana kabla hajamaliza nyumba yake ya mbele ile kubwa. Unaona bwana? Kwa tunakaa tunataka hii ilikuwa ndo baba yetu kubwa hii. Tunakutanaga sana hapa. Unaona bwana? Kwa sometimes nikitaniwa na washabiki, Pembe nani Pembe babu ana anacheka sana.
Cheka.
Sana tu.
Sasa.
Kingwendu, hebu nifanyie heno heno. Pembe anakuambia wewe ushaambiwa ufanyie heno heno kule, hebu afanyie heno heno. Pembe huyo. Wewe bwana, mimi naambia bwana achana na washabiki bwana, ukiwafuatilia sana atakuchosha. Kwa hiyo tulikuwa tunapanga mipango mingi, ucheshi na kutaniana nini kama brother. Na tuko tunaishi kama ndugu.
Sawa sawa.
Unaona sometimes unamuita tunafanya kazi nyumbani.
Sahihi kabisa.
Mwaka jana, mwaka huu kwenye mwezi wa pili nimemuita alifanya kazi yangu pale nyumbani ya YouTube.
Yeah.
Unaona bwana, nilikuwa najipanga na mimi nimuite mzee Senga, na Senga yuko busy sana. Lakini Pembe, Senga na mimi tunaishi kama ndugu.
Sahihi.
Pembe hana gabaya. Pembe kila mtu anaongea naye, Pembe kila mtu ni rafiki yake, Pembe kila mtu mshabiki wake. Hanaga hata kukasirika kasirika. Pembe yani ukimtania Pembe, ukimuuzi Pembe anacheka na kasirika, akasirikagi, huwa anacheka cheka tu kufurahi basi.
Sasa.
Anaona kawaida hayo.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi nimefuata elimu ya mzee Pembe.
Na. Sahihi. Na kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba kipindi hichi cha karibuni alikuwa anatamani naye afungue channel yake. Nadhani pengine ashakugusia ile swala.
Yes. Ya ni kweli kabisa, ni kweli. Mimi ndo nilimwambia bwana YouTube inalipa ndugu yangu. Tunapokaa nyuma nyuma sana hivi inakuwa ipo. Mwenzako nishapungua YouTube sasa hivi. Uongo, nimenunua kamera kwa njia ya YouTube. Unaona bwana eh? Nimekarabati nyumba yangu kwa ajili ya YouTube. Nimeongeza viwanja kwa ajili ya YouTube. Akasema kweli bwana mdogo, nikamwambia ni kweli. Kwa hiyo unafanyaje fanyaje kwa nikamwambia bwana kuna wataalamu watakuelekeza. Tukiwa pamoja unafungua YouTube. Ni simple tense, wala sio ni ngumu kivile wala. Basi sawa na mimi nitafanya hivyo na nini na nini hivyo. Unaona? Lakini bahati mbaya Mungu amemchukua kiumbe wake, ametuacha.
Japo tupo kwenye msiba, lakini tulikuona kwenye moja ya tukio ukiwa Ruangwa, ukiwa umeongozana wewe Diamond na viongozi wengine, tukaona limepigwa shangwe kubwa sana juu yako. Nini kilitokea?
Kule bwana kiwango ilikuwa ni marathon pale Ruangwa. Tulikuwa wengi kina Diamond, tulikuwa na kina Mboto, Mbosso, Mboto mwenyewe. Mimi nilikuwa na Mboto, nilikuwa na Muhogo Mchungu. Kule na tukakutana kina Mondi, kina Mbosso, kina Barnaba, kina nani, tukakutana nao kule. Kwa hiyo watu walisema kwamba Kingwendu na kitambi alichonacho kweli anaweza akakimbia kilomita 5. Waziri mkuu akasema sasa jamani, sisi kama sisi tutakimbia kilomita 5. Sawa sawa. Na hata hivyo tulikula dina na waziri mkuu siku ya Ijumaa baada ya kumaliza show nadhani. Unaona bwana. Kwa hiyo watu walishangaa kwamba anaweza. Nilikuwa na Muhogo Mchungu na Mboto. Walishangaa kwamba waliona mimi nimeweza na mzee Muhogo, lakini Mboto alichemka na kitambi kama mkoba kinyozi. Alichemka Mboto. Aliomba msaada akapanda gari akawa yuko kwenye gari. Lakini mimi nimekimbia kilomita 5 bila kuchoka, nikiwa na waziri, nikiwa na Diamond.
Uliweza.
Yes, yeah. Yeah.
Uliondoka na upepo wako sana, japo ulikuwa ukiongozana na Diamond, lakini ukaonekana wewe umepigiwa shangwe nyingi sana.
Sana.
Unadhani nini kilitokea juu yako?
Vibaya mno. Bwana, watu wananijua vizuri tu na washabiki wananijua vizuri tu na Tanzania wananijua vizuri performance yangu ndani ya stage. Nikikwambia hivyo inamaanisha kwamba mimi nisha perform Ulaya bila uoga, bila many alone.
Sahihi.
Lakini ile vibe ilikuwa ni hatari sana. Unaona bwana, nisha perform Ulaya ambaye Ujerumani. Unaona show tatu. Na vile vile vibe langu analijua nikiwa kwenye stage. Waliponiona vijana kina Diamond na nini wakasema yes, mzee wetu yupo. Hakuna gabaya. Na ni kweli nilipopanda walinikubali.
Sasa.
Mwendulile huyu hapa.
Mondi mwenyewe akaja akanikumbatia, brother. Mjomba uko vizuri sana. Vibe la hatari. Kwa sababu mimi performance yangu huwa sitengenezi kichwani.
Sasa.
Inanijaga pale kwa pale, natural.
Natural vibe hiyo.
Najua kwamba huu umati wa watu na niko kwenye sherehe aina gani ya serikali, ya watu binafsi, ya vichaa, sherehe Ya nini? Kwa hiyo inategemea na sherehe ambayo ina perform. Kwa hiyo vitu vinatoka pale kwa pale. Umeona mwana wane? Na ndio maana hata waziri mkuu alinikubali, hata kakangu Mwogo Mchungu mmoja alinikubali sana. Yes, niko vizuri kwa hilo sijisifii, lakini kwenye performance za kwenye stage ukae vizuri mwanangu.
Tukuache kidogo, tuambie neno lako la leo hapa kwenye msiba kabla ya kwenda makaburini kwa ajili ya kwenda kumsindikiza ndugu yetu.
Inshallah. Sawa, na mimi ndo nilikuwa pale msimamizi wa mambo yote kwenye msiba pale, na mimi jana ndo nilikuwepo pale mapema baada ya kusikia msiba ule. Ndani ya saa mbili mbili saa 3 nilikuwa msibani mimi na mwanangu Bambo. Tukaa msibani na Bambo pale tukalala, lakini hatukukaa mpaka saa ngapi? Mpaka saa 9 tukachomoka zetu. Na ndio maana leo asubuhi tukachelewa kufika, tumefika saa 4 hapo kwa sababu tulikuwa jana tulikesha hapo. Unaona bwana. Kwa hiyo mzee Pembe ni wetu. Mzee Pembe hatuwezi kumwacha. Ila nawasihi tu familia ya mzee Pembe. Hili limetokea na Mwenyezi Mungu anasema kwamba kila nafsi inaonja umauti. Na kazi ya Mungu hainaga makosa. Sawa bwana, tusimlaumu Mungu. Kwa sababu kila mtu atafariki dunia, kila kiumbe kitafariki dunia. Kitazaliwa na kitakufa. Wasilie sana kusema Mungu amekosea kumtoa mzee wao na nini, au sio bwana? Wawe wapole, wawe watulivu, wawe na watu wenye subira. Bwana, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi huko anakokwenda. Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya adhabu ya nini tunasema, labda tuseme ndio ya adhabu ya kaburi, amweko salama salimina inshallah.
Pole sana Ngwendu, pole sana.
Asante, maana hatari sana.
Pole. Hello hello.
Hello hello, mimi nimefiwa na wazimu. Afu wewe jiangalie, mimi nimefiwa bwana, eti mimi nimefiwa samani, sawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.